Mazee bana, hapa hivi saa kuna habari njema jo. Unakumbuka sometime hapo hivyo, I think ilikuwa Januari ikiisha, time yenye amri jeshi alikuwa ameenda kuvisit huko hivyo pande za Northeastern. Alafu kuna machief fulani watano wenye waliabductiangwa wakiwa on their way to kwenda mahali. Sijui unaweza kumbuka hiyo story. Sasa amini usiamini, vile tunabonga leo, Kipchumba Murkomen aliannounce mazee that ama chief wameshakuwa safe, sahii wako in hands za Kenyan officials, na ndio saa mazee wanajaribu kushughulikiwa ijulikane ni aje bana vile watakuja warudi huku hivi pande za Kenya. Lakini sasa mimi hata story yangu haikuwa hapo. Okay, akibonga hii story yote alikuwa huko hivyo pande za Coastal, anafaa apige tour yake huko hivyo ya maendeleo ya how long, ya one week. Haya, tuende sasa penye story yangu iko. Mahali penye story yangu iko ni, unajua amekuwa anasema that hapa hivi Kenya tunakuanga na peace ingine enye yeye kulingana naye mazee anaonanga ni kama wasi wanakuanga wameitaking for granted. Juu anasema hata ikue hatuongeleleangi story ya peace, hatuongeleleangi story ya terrorism, Jesus, terrorism hapa hivi Kenya, like hiyo ni shughuli yenye inatusumbuanga ile cha ukweli, na ndio maana sisi tukikaa hivi mazee tuone kuna peace, tunafaa kujua that kuna watu wenye wamekaa mahali kwa maborders, kuna watu wamekaa mahali mazee wako zile za wanatuchunga sana sana kama au machief na hiyo mbugi yenye ilikuwa imeendanga huko hivyo juu anasema that sisi ni watu wenye kama Kenya huwa unajua yeye anabonga kama capacity ya CS Interior. Anasema that sisi kama watu wenye tuko hapa hivi Kenya huanga tuna facing constant threats, but ile design yenye sisi huanga rada ndio inakuanga mazee imetuokoanga bana. But si hapo ni good news mazee, at least hiyo mbugi imerudi. Juu nakumbuka hata hiyo time vile amri jeshi aliingia huko hivyo pande za Mandera, alikuanga amekula moto, na ndio ujue security ni noma. Unakumbuka hata hakumekianga speech hapo hivyo chini, alimekianga pale hivyo kwa nini, kwa gari yake, then ndio akakujanga akaanza kusema nini, kuna watu walidhani mimi sitakuja huku, hata Sunday kwa ni noma, mimi wacha hata kukuja hii mtaa, saa mimi mwenyewe nitalala. Na wale machief wenye walichukuliwa na ile mbogi lazima watarudishwa. So unacheki at least wamesharudi.